Watu wengi wanaweza wakawa hawafuatilii, ima hawajichunguzi au ni kitu ambacho kimepuuzwa kwao. Leo kuna watu tunaishi bila kupiga chafya, lakini hakuna mtu ambaye aliwahi kukaa kujiuliza kwa nini sipigi chafya. Na pia yawezekana ni jambo ambalo ukienda hospitalini ukimweleza daktari kwamba mimi sipigi chafya, bado dokta asione umuhimu wa kulishughulikia tatizo hilo kwa wakati huo. Lakini chafya kama chafya, katika mafundisho ya Uislamu tumefundishwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba mtu anapopiga chafya, basi jukumu lake kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Na ndugu yake atakayekuwepo jirani ama rafiki utakayekuwepo jirani, unatakiwa umpongeze ndugu yako kwa kumwombea rehema, kumwambia yarhamkallah, kwamba akurehemu Mwenyezi Mungu. Na huyu aliyepiga chafya arudishe tena dua kwa ndugu zake kwa kusema yahdikumullahu wa yuslihu balakum, kwamba Mwenyezi Mungu awaongoze na awaondoshee mabalaa juu yenu. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini maneno haya, shukurani hizi, dua hii isababishwe na chafya, kwamba chafya ikasababisha mtu kufanya hayo, kuomba dua, kuombewa dua na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huo huo kwa mtoto mdogo pindi anapokuwa amepiga chafya, Uislamu unatufundisha kwamba tumuombee mtoto huyo makuzi mema. Ni kwa nini? Sababu chafya ni moja ya muhimili wa mambo makuu katika maisha ya mwanadamu, sehemu kubwa ya uhai wa mwanadamu. Na ndio maana hata madaktari wanapokuwa wamemfanyia upasuaji mgonjwa, basi ili dokta aone kafanikiwa katika upasuaji, basi anatakiwa aangalie mgonjwa akapiga chafya, na kama akapiga chafya, dokta atajiandikia maksi za juu, karibu maksi 80 ima zaidi ya 50, kwamba amefanikiwa tukio lake kwa sababu mgonjwa kapiga chafya. Ina nini chafya? Chafya ni uhai, ambapo chafya katika maisha ya mwanadamu katika hali ya kawaida inabeba vitu vikubwa viwili. Inabeba kimvuli cha mwanadamu na inabeba sharaf ama nyota ya mwanadamu. Japokuwa ukizungumza masala ya nyota, kuna baadhi ya watu watashindwa kukuelewa unazungumza nyota gani, kwa sababu nyota ndani ya Qur'an imetamkwa kwa majina manne, kama vile kul a'udhu birabbil falaq, falaq ni nyota. Wa idha samaa wa samai dhatil buruji, buruji ni nyota. Wa idha alkawakibu intatharat, kawakibu ni nyota. Wan najmu idha hawa, najmu ni nyota. Tunazungumza nyota ipi? Hapa panahitaji maarifa, lakini kwa sababu muda ni mchache, tujue kwamba tunazungumza nyota ambayo inaenda katika mfumo wa mazingira ya maisha ya mwanadamu. Sasa pindi mtu anapokuwa amekosa nyota au amekosa kimvuli, mtu huyu hawezi kupiga chafya, isipokuwa labda akutane na vumbi au na kitu kinachomtengenezea allergy kama perfume na manukato aina nyingine ambayo yatamvuruga, ndipo anaweza akapiga chafya, lakini si chafya ile ya uzima. Ile chafya ya uzima ni ile chafya ambayo mtu umeamka ukiwa na afya yako timamu, hakuna vumbi wala allergy yoyote, na ukapiga chafya. Unaweza ukapiga chafya mbili mpaka tatu. Sasa chafya kama chafya inapokuwa imekosekana kwa mtu, mtu anakuwa na madhara gani? Kwanza anakuwa ameondokwa na nyota ima kivuli. Na akikosa nyota au kimvuli atakuwaje? Huyu mtu kwanza atakuwa na tatizo la kusumbuliwa na kichwa. Kisha atakuwa na tatizo la usahaulifu. Jambo la tatu, huyu mtu atakuwa kama mtu ambaye ana upungufu wa maji, kwa sababu atakuwa na wingi wa hasira na kushindwa kucontrol hasira. Hii ni athari ambayo itamfika mtu ambaye hapigi chafya. Lakini pia utamgunduaje sasa kama huyu mtu amekosa nyota? Kwa sababu hii tayari itaendana kwamba huyu mtu hapigi chafya. Lakini wakati hapigi chafya, utamjuaje kwamba huyu mtu hana nyota? Huyu mtu kwanza atakuwa anafanya mambo yasiyotimia. Jambo lake anaweza kalianza kwa hamasa kubwa, lakini kabla ya kufika mafanikio jambo lake litavurugika. Hata kama ni biashara, ataanza biashara hata kwa mtaji wa milioni 10, lakini baada ya muda mchache pesa imekwisha, biashara imekwisha, wateja wamenunua, pesa haionekani. Sasa unaweza ukajiuliza nini tatizo? Sio kusema labda wateja wanakata, wateja hawakati, ila pesa ndio haionekani, lakini vitu wameuza. Huyu ni mtu ambaye nyota au kimvuli imechukuliwa. Kisha huyu mtu atakuwa na tabia ya matukio ya ajabu. Kwa mfano, leo anaweza kuwa ametembea maeneo ya Dar es Salaam, lakini kesho asubuhi anapigiwa simu kaonekana Morogoro, na yeye Morogoro hakwenda. Lakini mtu aliyopo Morogoro atamwambia kwamba nimekuona umevaa nguo fulani, na nguo alizovaa ndo hizo hizo alizokuwa amevaa jana. Huyu ni mtu ambaye kimvuli kimeshikwa.
Kwa kuwa kimvuli kimeshikwa, huyu mtu atasababishiwa nuksi, mikosi, kuchukiwa na watu pasi na sababu. Wengi hufasiri kwamba hili ni tatizo la ankisi kwa sababu wataona ni mfumo wa nuksi, na ndio hapo utakapomwogesha mtu dawa za nuksi asifanikiwe, kwa sababu tatizo sio nuksi, tatizo ni kimvuli au nyota imeshikwa. Sasa vipi utaweza kumtibu? Ni lazima kwanza uwe na maarifa ya kujua hii nyota imewekwa wapi, kwa sababu kama nyota imefungwa, basi huyu mtu kila jambo atakalolifanya litakuwa halifanikiwi, na kama nyota imezikwa, basi huyu mtu atafirisika hata akiwekeza pesa kwa Mo Dewji au kwa Manji, au aweke pesa kwa Bakhresa, basi Bakhresa au Manji lazima uchumi ushuke mpaka siku huyu mtu atakapotengwa ama kuachishwa kazi. Huyu ni mtu ambaye nyota imezikwa. Kwa lolote utakalofanya lazima kwake iwe ni sifuri. Lakini kuna yule ambaye nyota inakuwa imechafuliwa. Huyu ni mtu ambaye anafanya kazi zinakwenda vizuri alafu zinaharibika baadaye. Japokuwa kwamba tabia hii pia huambatana na mtu mwenye tatizo la majini mahaba kama Umu Subiani, lakini hatuzungumzii hawa majini, tunazungumzia hii nyota ambapo kinafanya mtu asipige chafya, ambapo huyu mtu pindi anapokuwa amelala atakuwa na tabia ya kuota aidha watu wanamfuata au anaitwa nje, ambapo wengi watahisi kwamba huyu mtu anatumikishwa uchawini, lakini hatumikishwi uchawini, ila ni nyota imeshikwa. Na nyumba atakayolala huyu mtu, hata kama nyumba inazindikwa, lakini utastaajabu kwamba nyumba hiyo kipindi huyu mtu yupo katika nyumba hiyo, hiyo nyumba itakuwa na vituko, aidha kusikia milango inagongwa au kusikia sauti za milio ya wanyama wa ajabu. Wengi wanaweza wakakwambia kwamba huyo ni khadimu sihiri, kwamba huyu mtu anatumikishwa uchawini, lakini si kwamba anatumikishwa uchawini, ila ni nyota imechukuliwa kwa mtu huyo. Na pia mtu huyu atakapokuwa amechukuliwa nyota, basi miongoni mwa madhara yatakayokuwa yamemfika itakuwa ni watu katika mtaa kuwaasa watoto zao ama ndugu zao kuto kushirikiana naye kwa kusema kwamba huyu ni mtu mwenye tabia chafu. Ima akaishi kama mtu aliyekosa radhi, ima akajikuta anatumbukia katika dimbwi la ulevi, na kwa wanawake atajikuta kwamba anakataa ndoa na kufanya kazi ya kuchukua wanaume kwa malipo, kwa maana atafanya kazi biashara zisizofaa ambazo haitopendeza kuzungumza, kwa sababu sio kila mtu anayefanya vile kwamba ana dhiki, wengine ni maradhi kutokana na kufungwa nyota. Ndio maana utakuta mtu anafanya kazi nyingi za haramu na hatari, lakini pesa haionekani. Tutaishia kusema kwamba pesa haina baraka kwa sababu labda anafanya kazi za haramu, lakini wangapi wanauza pombe na wanajenga? Kwa nini iwe kwake yeye tu? Hii ni nyota imeshikwa. Ndio maana akili inakuwa kama sio ya kwake, na ndio inampeleka resi, ili mradi awe anagombana na watu, anachukiwa na watu pasi na sababu za msingi katika maisha. Kuchukiwa inakuwa ni jadi yake, na lolote atakaloliongea hata kama ni zuri, watu watasema hapana, huyu mtu ana matatizo, ni mgomvi, haeleweki, kwa sababu watu wote kagombana nao. Kumbe huyu mtu sio amri yake, sababu ni nyota. Viungo vitakuwa vinakaza, mwili utakuwa unakufa ganzi, mwili unachoka nguvu kama mtu mwenye tatizo la cholesterol, akitembea kwa kasi, kifua kinakuwa kinajaa, kinakuwa kama kinawaka moto, miguu inachoma kama vile labda sumu imejaa kwenye figo, inachoma katika visigino au katika magoti, kiasi kwamba mtu anaweza akahisi labda ni figo zina matatizo, ama sumu imezidi mwilini, ama moyo labda mishipa sijui hypertension ina matatizo, labda matatizo ya pressure, lakini sio pressure, hilo ni tatizo la nyota. Kwa maana nyota ikishachukuliwa, mwanadamu huwezi kuwa salama, bali unahesabika kama ni maiti hai. Kwa hivyo katika hali ya namna hii, jambo kubwa la kufanya sio kusema dawa mkoani tunaagiza. Jambo kubwa la kufanya ni kumtafuta mtu mwenye taaluma ya kuweza kujua kwamba hili ni tatizo, nyota imechukuliwa, nyota imezikwa, kwa nini upige chafya? Na atakapokuwa amekutibu daktari ama tabibu wako, basi dalili ya kujua kwamba wewe umetibiwa ni pale ambapo chafya zitarudi, na urudiji wake sio wa chafya moja, ni chafya zaidi ya tatu, kutegemea nyota ilikuwa wapi, imerudi katika hali gani, na baada ya kurudi basi zile chafya ndizo zitakazoweza kutathmini kwamba nyota yako imepanda daraja gani, kwa sababu katika nafsi, katika maisha ya mwanadamu, nyota inapopanda kuna vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa ubudhi, kuna kitu kinaitwa wabala na kuna kitu kinaitwa sharafu. Sharaf ni nyota ambayo ipo juu, wabala ni nyota iliyo katikati, ubudhi ni nyota iliyochafuka zaidi. Kwa hivyo inatakiwa ujulikane sasa imerudi katika daraja ipi, na iliporudi katika daraja ipi ni dawa zipi za kwenda kuoga ili kuvua kimvuli kichafu na kuvisha kimvuli kipya, ambapo hapa visomo vya ghuslu vitahitajika, dawa za ghuslu, Zitahitajika na dawa za kupaka zitahitajika kwa muda wa siku 11. Ukionana na mashehe, basi ndipo utakapoweza kupata tiba iliyo halisi. Lakini ukisubiri dawa za mkoani tunaagiza, utaishia kutukana watu, utaishia kudhalau watu, mwisho wa yote utasema siku hizi hakuna dawa, kumbe unapenda mambo ya shortcut badala ya tiba iliyo sahihi. Fika kituoni uweze kupata msaada wako. Wabillahi taufiq. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.